Sitaki kusema ni serikali ili abduct huyo mtoto manake sija confirm na court bado haija confirm, hata kama IG ameitwa aelezee, lakini wenye walimu abduct si tuliwasamehea because huwezi beba hizo mapicha maisha yako, hakuna kitu unaweza fanya.
When was he found?
Found by who?
Or when was Billy released and how did you find out he has been released?
Billy, I say Billy was released on Monday, the day before yesterday. That was on 6th. And he was dropped in Nyeri town, 75 kilometers from Embu town. And he came on his way. And that is when he reached in Embu town in our home at 8 p.m.
Okay.
8 a.m., sorry, in the morning. And I can tell you, because my home neighborhood is full of activities. All people came in my house. There were celebrations all over.
Okay, and what did he go through? What has he shared with you that you can share with us?
The boy has not shared a lot because all what I can say is that when he came, he was not his real self. And as we speak, he is still healing from that shock. He came and he looked to be in shock. And immediately he took him to the hospital for a regular checkup. And the doctor diagnosed him and he gave him some medication, and he is in his healing process, just like the parents and other people who are close to us.
Okay.
Yes.
And what is your message to the government concerning these abductions?
Up to now, I haven't authoritatively confirmed that it is the government who abducted that boy, but investigations are still ongoing. But in as far as the abductors are concerned, those who abducted that boy, he's a skinny boy, I said the other day. And let them use a little bit of human approach when they are abducting these boys, because these are not bouncers, they are not strong guys. Let them not use that excessive force, because even if they had sweet talked him, he could still have gotten into the car, because they need to be, the abductors, I think they are trained, they are skilled, but I can assure you, he was not abducted by any ordinary person. He was abducted by guys who are able to get those people.
So do you have any message for the government? If not, let's move to the next question. Is Billy okay? And what can you say about your son? Is he okay right now?
Now, I'm saying my son came, he was in shock. And that is why he took him to the hospital for examination. And as at now, he has not restored that picture of himself. So he's still healing, let me say so. And we have not even interviewed him. As a father, I have not interviewed him because this is not the time. The way I see him, I also want him to relax and catch up now with his normal environment. And after I find him to be himself, then I will talk to him.
In one sentence, can you tell us about Billy as a person?
Billy is a young man who is so disciplined, very disciplined. And I can assure you that boy, most of the time in the weekends, we are with him watching football, Premier League. His club is Chelsea, mine is Arsenal. And I remember that evening, Man City, which is a rival of both of our clubs, was playing. And at quarter to, on Saturday, 22nd, I called him to inform him that Man City had already been beaten and was one down.
That is the time I vowed to him to be unreachable. But he's a disciplined boy. Yeah, that one I can tell you so. Because it is at saa 9 that we started to get worried. Every time, whenever he is, he will call his mother and me and tell us where he is. If his phone is almost going off because of rights, he will tell, because of power, he will tell us. He's that disciplined boy whom you are not worried about what he's doing when you are not with him. So when his phone went unreachable, and we went until 11 p.m., we got worried because we knew something bad had happened to this boy, and it came to be.
Finally, just to take you back, most of the time when we've seen when young people are arrested, some of them do not turn out alive. So what was going through your mind and what kept you going during that period?
Oh, well. You see, when I was watching news, because I always glued on news, especially electronic news, the TVs, and I could see some recovered bodies of youth. Eh? In my community, unasema kuhara. We were full of worries because we were wondering, God forbid. We, as much as we are also feeling for these youth who have died, please help this boy to come back alive. But I can tell you, I was encouraged so, so much by well-wishers. There were so many people who are praying for us, so many people who are encouraging us. My church was encouraging us. And Embu people, Embu County residents, they are wonderful people in my life. They staged peaceful demonstrations. They did not destroy anything, but they went through the Embu streets to clamor for the release of the boy. And I tell you, I thank those people. I thank the LSK. They took up my case on pro bono. I want to thank the president of LSK, Odhiambo, his lawyer, his deputy Kabata. I want to thank Abner Mango, Deuli. I want also to thank the judge of the court, Mr. Bahati, who is handling this case. He also played a part, I believe, in the release of this boy. And I also want to thank other senior state counsels for standing with me. Because when I came in court on 31st, I saw political counsels here. I thought they had their cases, like in leader of the opposition, Kalonzo, Honorable Martha Karua, Honorable Maanzo, Honorable Wamalwa. I thought they had their cases. But kumbe they were coming to assist my boy's case and the other five boys who were also abducted.
Asante sana. Kwa sababu ya BBC Swahili, wacha niulize maswali tatu tu kwa Kiswahili. Tafadhali tuambie kuhusu mtoto wako Billy kwa sentensi moja.
Mi naitwa Gerald Mwangi Karicha na mimi ni baba ya Billy Wanyere Mwangi, ni mtoto yangu.
Haya, tafadhali jiintroduce.
Mi naitwa Gerald Mwangi Karicha, mimi ndiye baba ya Billy Wanyere Mwangi, yule alitekwa nyara tarehe 21 Disemba 2024, na wakati huyo mtoto amekaa na hawa watu watekaji nyara wiki 2, tulikaa na huzuni nyingi sana, nyingi kabisa, na tumeombewa na Wakenya wote, tumeombewa na watu wengi. Maombi ilikuwa chungu mzima kwa nyumba yangu, Wakenya wote wamekuja kutuombea, na mtoto alikuja tarehe 6 Jumatatu saa 2 asubuhi. Aliitana kwa gate wakati tulikuwa na mama tunafungua, bibi yangu tunafungua mlango, ndio aliitana kwa gate, "Mam, mam." Ndio sasa tukasikia ni yeye, tukamfungulia akaingia, na kulikuwa na a lot of celebrations in my house.
Na wakati mtoto alikuwa amepotea, hii iliaffect aje familia yako wakati alikuwa
Ilini affect like any other familia, because tulikuwa na shida na huzuni kwa nyumba, hatukuwa na kula, ni kama maji tulikuwa na kunywa na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa na collapse all the time. And na one time alikuwa converse, Na I thank God sasa she is also on healing process, na mambo yote sasa inarudi kuwa mazuri.
Hebu kwa laini moja tuelezee kuhusu mtoto wako Billy, ni mtoto wa aina gani?
Billy Wanyere Mwangi ni mtoto ambaye ako na nidhamu, ni mtoto ambaye hatujakuwa issue naye ya discipline, na amekuwa mtulivu, amekuwa mwaminifu kila wakati, hatuna issue na yeye, hakuwa na criminal cases, alikuwa mtoto mzuri, na wakati tulimkosa ndio ilifanya sasa tuanze kuwa na hofu ni wapi yako, na tumeshukuru. Mimi namesema nimeshukuru watu wa Embu sana sababu wamenisaidia mpaka na maombi. Nimeshukuru mpaka koti, kila mtu aliniombea na alini encourage mtoto atarudi, na ni kweli mtoto amerudi.
Na Billy alipitia mambo gani wakati alikuwa ametekwa nyara? Ni nini ameshare na wewe?
Sasa kutoka wakati huo kijana akuje, alikuwa anaonekana si yeye kabisa, alikuwa shocked, na mpaka saa hii hata sijamuuliza nini ilikuwa, because sasa ameanza sasa kuheal from hiyo shock, so nangojea arudi sasa kuwa mwenyewe, atanielezea vile maneno ilikuwa.
Na uko na ujumbe wowote kwa serikali kuhusu abductions? Hatusemi hao ndio wako responsible, lakini uko na ujumbe?
Sitaki kusema ni serikali ili abduct hiyo mtoto manake sija confirm na court bado haija confirm, hata kama IG ameitwa aelezee, lakini wenye walimu abduct si tuliwasamehea because huwezi beba hizo mapicha maisha yako, hakuna kitu unaweza fanya. Lakini nawaomba hawa watu wana abduct, na sababu wana abduct vijana wadogo, because all of them, if you look at all those boys, ukiwaangalia ni vijana wadogo wembamba, hawana nguvu, wawashike ya na huruma ya mzazi, because mi najua hata wale watu waliwashika sio vijana, ni watu ambao ni wazazi pia. Wamshike na huruma na washike na huruma na wapeleke kotini.
Wakati mwingi vijana wakitekwa nyara, miili zao zinapatikana. Sasa wakati Billy alikuwa ametekwa nyara, ni nini kilikuwa kinapita?
Tuliona miili hiyo ikitoka ikiwa recovered, na ninakwambia tulikuwa kila wakati ni kuogopa tu, tunaomba Mungu wetu asikuwe mmoja wa hao, na pia hao miili yao ilikuwa recovered. Tuliomba Mungu na tukamuuliza kwa nini hawa watu wameuawa na ni vijana wadogo wangeishi maisha mzuri. Tulikuwa nawaombea hata hao, kila mtu tulikuwa nawaombea, hata yule ambaye hajatolewa tunawaombea watoke. Asante.
Asante pia.